Ticket yao.
Sisi tupo.
Miongoni mwa watu ambao walikuwa wakimwandama sana Harmonize kufuatia video ama clip ambazo zilienea kipindi cha kwanza kabisa ambapo Harmonize aliingia nchini Marekani kwa ajili ya kuperform ama kwa ajili ya show ambayo ilikuwa ikiendelea nchini Marekani ambayo mpaka hivi sasa yupo huko bado, ni Baba Levo. Baba Levo alikuwa akimdisi sana ama alikuwa akitoa wanasema dukuduku zake kuhusiana na show alivyoiona, huku akionyesha kabisa kama kumzomea fulani hivi Harmonize kwamba show zake hazijai na stuffs kama hizo. Lakini pia show ambayo alikuwa akiperform usiku wa kuamkia leo Harmonize, Baba Levo pia alicrash sana huku akiutangazia umma wa Tanzania kwamba kijana ameenda kuperform katika restaurant na stuffs kama hizo. Lakini leo baada ya kuona mafanikio ya show ambayo alifanya Harmonize, ameibuka na jipya ambapo ameonyesha ama ameweka video clip ambayo ikimuonyesha, inaonekana ni shabiki mmoja, yeye alikuwa akilalamika kwamba kwenye ticket ama vile ambavyo alisikia ni kwamba Harmonize atakuwepo nchini Marekani ama katika ukumbi huu akiperform, huku akiahidi kwamba pia kutakuwepo na msanii mwingine ambaye ni Diamond Platnumz, pasi yeye kujua kwamba Diamond atakuwepo katika hilo. Hii ikimaanisha kwamba yeye kitu ambacho kimemvuta ama kitu ambacho kimempelekea mpaka akaamua kulipia show hiyo na kuhudhuria ni pale aliposikia kwamba Diamond Platnumz atakuwepo katika tamasha hilo ama show hiyo. Watu wameongea mengi sana kuhusiana na hilo. Wengine wakiwaonyesha kwamba wamemwamini kile alichokisema Baba Levo, lakini wengine wakimpinga kwamba of course kitu hicho hakipo na stuffs kama hizo. Lakini Baba Levo yeye amepost video clip kama nilivyokuambia, akisema walitangaza Diamond yupo, akaonyesha emoji za kulia na emoji za kushangaa. Aristote yeye akaonyesha kushangaa pia, akimtag Baba Levo akacheka na kushangaa. Mwingine yeye alisema huyo chinga kashaishiwa. Mwingine yeye akasema hizi kitaalamu imekaaje? Kuna mtu anaitwa Mshuva, yeye akasema sio, angesema tu Angela atakuwepo. Mwingine yeye akasema hiyo 24 Oktoba. Mwingine yeye akasema karibu karibu, I mean, mwingine akaonyesha emoji za kucheka cheka. Lakini pia yote kwa yote show hiyo imeibua mambo mengi sana ama imeibua maneno mengi sana. Hii ni baada ya pia mtu mwingine ambaye anafahamika kwa jina la PCK ama official PCK maarufu kama maarufu kama bio yake na Wema Sepetu, yeye ameonyesha kukerwa na kitendo cha Harmonize kuonyesha pesa ama kumwaga dola zake hizo. Nikisoma ama nikinukuu kila alichokisema kupitia akaunti yake ya Instagram, yeye anasema Harmonize, sometimes najua huwa unafanya mambo kujibrand but huwa unajishusha thamani sometimes. Hivi unapost umetunzwa dola moja moja, maana hilo rundo lote nina imani ukilikusanya halifiki hata dola 400. Sasa why ujaibishe mwenyewe? Nikukumbushe tu, Official Alikiba alipigaga show kubwa Oman, Muscat, akatunzwa nyumba ya kifahari na mfalme wa Oman na kupewa hati zote na hajaposti wala nini. Zaidi tu ya mfalme wa Oman ndo alikuwa akitangaza sana na kumuomba Alikiba apewe uraia wa Oman. Diamond Platnumz nilipompeleka South Sudan kufanya show alipewa dola za Kimarekani milioni 1 na rais wa nchi hiyo na hakuwahi kupost wala nini. Sasa ndugu yangu, msanii mkubwa kama wewe, dola moja moja ambayo ni buku mbili, unataka utrend really? Harmonize, ushauri wangu ujaribu kuwa unafata ushauri kutoka kwa uongozi wako na kusikiliza kile wanachokuwa wakikushauri kila mara, utafika mbali. Hicho ndicho alichokisema huyo PCK, akimaanisha ama akimcrush kila alichokifanya msanii Harmonize, kitendo cha kupost ama kuonyesha yeye na timu yake wakipost dola ambazo wametunzwa katika show ambayo wamekuwa ama walikuwa wakiperform usiku huo. Lakini pia kulingana na kila alichokisema, watu wameibua mitazamo tofauti tofauti, huku wengi sana wakionyesha kumcrush kila alichokisema jamaa. Yeye akasema kwa hiyo mimi ndo wa kwanza kutoka comment. Mwingine akasema kwenda mshamba haya kuhusu wewe, mbona huwa unapost magari, pistol, Hata pesa huwa nani anakuuliza au huwa inawaonyeshaga nani? Acha unafiki wewe baba, ni za kwake, acha zionyeshe. Hizo ni baadhi ya comment, lakini pia tukirudi back kwa kile alichokisema ama alichokifanya Baba Levo, kitendo cha kuonyesha kwamba Harmonize ametumia jina la Diamond Platnumz kujaza ama kuwafanya watu wengi sana waweze kuhudhuria katika show yake, ni kitendo ambacho kama kweli kakifanya kisheria na kiutu hakitakiwi. Na kama amekifanya kweli, na hope Diamond anaweza ka claim ama akalalamika kuhusiana na hicho, kama sio kupelekana kisheria, lakini I'm pretty sure Harmonize aweze akafanya kitu kama hicho, ukizingatia kwamba Harmonize ana management, ana watu ambao wanamshauri mambo kadha wa kadha. Kwa kitendo cha kutumia jina la Diamond sidhani kama kinaweza kutokea. Zaidi zaidi inaweza kawa tu janja janja za watu, hates na vitu kama hivyo, lakini pia yote yanawezekana. Everybody knows mziki wa Bongo Flava unavyoendeshwa. Kila mtu anataka kupiga tukio ama afanye kitu ili aweze kuonekana ama kutrend, ama Waswahili tunaita kiki. Watu wamekuwa wakitafuta kiki. Yote yanawezekana, lakini kwa mtu ambaye ni profession ama fanya mambo yako kuwa smart, sidhani kama kitendo hiki kitapendeza sana ama kitakuwa kizuri sana kwa upande wake. Ndiyo anaweza kawa alitumia hicho ili mradi tu kuji promote ama kufanya watu wengi sana waweze kuhudhuria katika show yake, lakini ukizingatia ukaribu ama mahusiano yaliyopo kati yake yeye na bosi wake wa zamani ambaye ni Diamond Platnumz, sidhani kama imekuwa njia nzuri sana kutumia jina lake, sababu yeye ni mtu ambaye tulishuhudia akiondoka WCB ambapo alilipishwa fine ama alitakiwa kulipishwa, alilipishwa hela ambazo ilikuwa kwa ajili ya kuvunja mkataba. Sasa leo hii sidhani kama anaweza kutumia kirahisi jina la Diamond ili kuweza kupromo show yake, kitu ambacho I'm pretty sure na uhakika wa asilimia kadhaa hakiwezi kikatokea, ama zaidi zaidi labda wakiwa sio smart sana katika hilo, kitu ambacho sio rahisi pia. Lakini pia kama nilivyosema awali, kama kimefanyika, sidhani kama management ya WCB ambapo hapa na include Tale Tale, Hamis Tale Tale pamoja pia na Sallam SK ambaye kwa namna kwa vipindi tofauti ama katika matukio tofauti tofauti wameonekana kwamba hawako sawa sana na Harmonize, ama wameonekana kutupiana majungu kama sio madongo. Kwa hiyo hii inaweza ikawa chance ama inaweza ikawa opportunity kwa Sallam SK kumshtaki ama kudeal na Harmonize. Yote inawezekana, yote kwa yote. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia ama bado huja subscribe, tafadhali bonyeza alama kusubscribe kisha turn on notification. Hapo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu kutoka hapa hapa Bill Media. Tunasema Bill Media, all updates on your hands.